Sasa mda wangu, naomba ukae makini kwa kusikiliza vizuri hii budget ya hii nyumba. Hapa nakuletea full budget. Of course, kabla sijakutajia ina budget gani hii nyumba, kila kitu full, kwa gharama hizi zilizotumika ni za ujenzi wa Dar es Salaam na maeneo ya karibu na Dar. Mkiwa nje ya hapo, ina maana hizi gharama kwa ujumla zitapungua, ambayo inagharimu shilingi milioni 19 kuanzia ujenzi wa msingi mpaka kujenga, kuwezeka, mpaka kupaua, mpaka bati. Yani hapo imejumlishwa kila kitu, material, ufundi, yani mazagazaga yote, kila kitu milioni 19. Sasa nakusajia kwanza sifa za hii nyumba, kisha nitakutelezea kimoja baada ya kingine. Kwanza nyumba hii kama mnavyoona ni nyumba ya kuficha bati na inaficha bati pande tatu. Ukiwa mbele ya hii nyumba huoni bati, pia ukiwa kushoto huoni bati, na ukiwa kulia kwa hii nyumba huoni bati. Bati linaonekana nyuma ya nyumba na ndiko inakumwaga maji ya mvua. Nyumba hii ina vyumba vitatu na katika hivyo vyumba kimoja ni master bedroom, yani ni chumba kikuu. Na kwenye hii master bedroom kuna dressing room. Kwa hapa ukitoka kuoga zako hapa kuna sehemu ya kubadilishia nguo moja kwa moja. Na hivi vyumba viwili ni vyumba vya kawaida vya kulala. Kuna sebule moja, jiko, dining, store, choo cha wote, hiki tumezoea kuita public toilet au choo cha public. Veranda mbili, yani veranda ya mbele ya nyumba ambayo utaingilia sebuleni na veranda ya nyuma ya nyumba ambayo utaingilia mlango wa jikoni. Pia kuna corridor moja na prayer room. Hii prayer room unaweza kutumia kwa maombi. Kuna watu wengine wanafanyia maombi, wengine wanageuza kuwa ofisi. Pia vile vile unaweza kutumia hata kama ni chumba cha kulala, kwa sababu na chenyewe pia ni kikubwa, kina uwezo wa kuchukua kitanda cha 4 kwa 6 na kubakiwa na kasehemu kakuweka hata kabati. Kikubwa pia kinafaa. Ni chumba kikubwa kama vingine vya kulala. Vyumba hii imedisainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia kubwa. Tena anatumia tu bila kubanana banana kabisa. Nyumba hii ina urefu wa mita 10.8 na upana wa mita 13.5. Nyumba hii ni kubwa na inatumia gharama au bajeti ndogo kwenye paa kutokana na aina lake la paa, lakini tofali inatumia tofali nyingi, ila paa lake inatumia bati, misumari, yani kile kinachohusiana na paa ni vichache sana. Sasa basi, ngoja nikusomee kwa kina, nikutajie vyote kwa kina. Mahitaji ya ujenzi kuanzia msingi hadi paa. Bloku za kujengea msingi, kama utajenga kozi 7 inatumia bloku 1750. Bloku za kujengea ukuta kuanzia kozi ya kwanza hadi mwisho kabisa wanatungilia mpiga na bado tunamalizia tofali ya juu, inatumia bloku 3550. Jumla ya bloku zote zitakazotumika kwenye nyumba mpaka inakamilika kila kitu ni bloku 5085. Ndio maana nikwambia nyumba ni kubwa. Tunatumia karatasi la DPC ni mita 10. Kwa hiyo ujenzi wa msingi utatumia sementi mifuko 38 kwa kipimo cha 18 kwa mfuko mmoja. Ujenzi wa kuta hadi kutungilia utatumia sementi mifuko 50 kwa kipimo cha 18 kwa mfuko mmoja. Bimu ya juu wengi tumezoea kuita renta, pamoja na nguzo zake inatumia nondo 38 za milimita 12. Kwa hiyo kuna kuseti kamba msingi, wengi tumezoea kuita setting out. Itatakiwa zile mbao zile za 2x2, inatakiwa mbao 20. Hii tunatumia kwa ajili ya kutengenezea profile. Kwa sehemu nyingine ambazo hawatumii profile wanatumia mambo, basi kwa mambo ni mbao 10 tu inatosha. Tunatakiwa kamba za manila zile bunda 5 zile nyembamba, mbao za nguzo na mbao za beam. Hii inatakiwa angalau ikiwa hata 110 au 180, pia zinatakiwa mbao 100. Mbao hizi zikiwage zina urefu angalau kwa futi 12. Ikiwa utakodi au utanunua ni wewe. Na hii unaweza kupiga kwa mara moja bila kuhamishamisha. Utakapo mimina ziko pamoja, ukifumua unafumua yote kwa pamoja. Mchanga wa kujengea jengo lote na zege, yaani utajenga na kutumia kwenye zege kwa ujumla, utatumia mita cubic 24, ni sawa na tipa 6, ambao kila tipa inakuwa na no, sio mita 6, ni sawa na tipa 4. Mita cubic 24 za mchanga ni sawa na tipa 4, ambayo tipa moja inakuwa na mita cubic 6.
Kokoto kwa ajili ya zege ni mita cubic 6 sawa na tipa moja. Sementi ya zege kwa ujumla ni mifuko, yaani kazi yote ya zege hapo itatumia mifuko 10. Ikiwa utatumia kile kipimo cha mchanga ndoo ndogo 9, kokoto ndoo ndogo 18 kwa mfuko. Mbao za 16 ziwe 16, hizi ni kwa ajili ya sahani, najua mafundi wanazijua vizuri. Mbao za kenchi 2x4 ziwe 60, pisi 60, ikiwa mbao zina urefu wa futi 12. Kwa hiyo na umbali kati ya kenchi na kenchi itakuwa ni sentimita 120 sawa na futi 4. Mbao za papi 2x3 zinatakiwa mbao 40. Mbao za fascia board 2 8 1 8, sio 28, ni 1 by 8 au 110 ziwe 5, ikiwa mbao zina urefu wa futi 12. Koa waya ringi 2, misumari ya inchi 4 kwa ajili ya papi inatakiwa kilo 15, misumari ya inchi 5 kwa ajili ya kenchi inatakiwa kilo 25, na misumari ya bati kilo 20. Misumari ya inchi 2.5 kwa ajili ya fascia board, ile mbao ni kilo 1 tu. Bati za futi 10 pisi 60. Sasa geji ngapi utaamua wewe ununue geji ngapi. Mirunda inatakiwa mirunda 20. Hapo kuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajika, mfano huwa kuna ndoo, spedi, sehemu nyingine wanatumia hadi makarai. Hii pia huwa inategemeana na idadi ya mafundi. Mafundi watakuwa wangapi ndio utajua ununue kiasi gani. Alafu pia kuna sururu au jembe. Sasa hivi kununua mojawapo ni lazima ununue, lakini inategemeana na ardhi ya sehemu husika. Kwa maana kama ardhi ngumu itakulazimu sururu, kama ardhi laini basi utatumia tu jembe. No, alafu kuna kitu nataka kusahau hapa, kuna misumari ya inchi 4 kwa ajili ya kupiga box la zege. Hii inatumika, inatakiwa misumari 18 ya inchi 4 ili kwa ajili ya boksi la zege. Na makadirio haya ndio yatoa yanayohusu hii nyumba, na kwa ukifata vipimo vilivyopo kwenye ramani ya hii nyumba. Kwa hiyo endapo utaipunguza ramani vipimo vyake, basi matirio yatapungua, na ukiongeza yataongezeka. Ukitumia kama ilivyo, matumizi yatakuwa hayo niliyokutajia. Najua utajiuliza mbona leo sijaweka mbwembwe nyingi, siku nyingine nikisema sijui mbao naonyesha mbao, nikisema matofali, nikisema nini. Hii leo nimeamua niwaletee kavukavu, tuzione tu picha hizo hizo bila kuwachangaza watu. Kwa hiyo msisahau kwamba nachora nyumba za aina zote, ninajenga plaster, paua, mpaka finishing yote mpaka nyumba inakamilika. Muhimu ukumbuke, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.